Leto ndo tunakuja kwako ujue kuwa hapa tuko na Nimrod Taabu, sio Rashid Abdalla. Na Rais Uhuru Kenyatta hii leo anazindua rasmi mpango wa usajili wa watu kwa njia ya kielektroniki almaarufu huduma namba.
Rais anazindua shughuli hii itakayochukua siku 45 kukamilika. Wananchi wote wananuiwa kusajiliwa ili kurahisisha utoaji huduma za ugavi wa rasilimali za umma. Stephen Leto tuarifu zaidi ikiwa rais tayari shafika na shughuli kama imeanza na ikiwa wengi pia wameshaifahamu au la.
Naam, asante sana Nimrod Taabu ukiwa studioni. Nianze nawe pamoja na Mashirima mkiwa mnapeperusha matangazo yenu kutoka Nairobi. Sisi tupo katika eneo la Masii, eneo bunge la Mwala, kaunti ni ya Machakos, ambako usajili wa wananchi wote nchini kwa njia ya kielektroniki au almaarufu huduma namba inatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta katika eneo hili la Masii. Na tayari watu ama viongozi kadhaa serikalini wameshafika hapa. Muda mchache uliofika, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliweza kufika hapa, na tayari magavana wote wa kaunti za kusini mashariki ikiwemo kaunti za Kitui, kaunti ya Makueni na kaunti ya Machakos tayari wako hapa kumlaki Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi shughuli hii zima. Lakini la zaidi pia tuna wabunge kutoka bunge la kitaifa ambao wanaongozwa na kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Benjamin Washiali, nao wamefika hapa kuandamana na serikali kuu kuhakikisha kwamba wameweza kuzindua shughuli hii rasmi. Na kwa upesi sana, ili nimweze kumwezesha mbunge wa Mumias Mashariki ambaye ni kiranja wa wengi bungeni kuondoka kujumuika na viongozi wengine. Je, tueleze shughuli hii zima ya huduma namba.
Nafikiria kwamba asante sana, na hii ni wazo mpya ile limekuja na linataka kusaidia serikali kujua kwamba Mkenya ni nani, kwa sababu hii inasaidia identification. Na kitambo tumekuwa na maneno ya ID peke yake, maneno ya NSSF peke yake, maneno ya driving licenses peke yake, lakini sasa hii inajumlisha hii maneno yote. Nafikiria hii ni wazo mzuri sana, haswa ukizingatia kwamba maneno ya insecurity yapo hapa, na pia kuna watu wakati wa national census wanahesabiwa kila wakati. Hii itatusaidia sisi wa Kenya kupunguza ile gharama inayopatikana wakati ule tunaenda kwa census, kwa sababu hii itakuwa continuous process. Na nafikiria sisi kama Wakenya, nafikiria lazima tuweze kutoka nje tuende tujisajiliwe na hii maneno ya huduma, alafu tuweze kujulikana Mkenya yuko pande gani, ili Wakenya wote tuwajumuishe pamoja.
Je, kuna swala limejitokeza. Je, tofauti ya swala hili la huduma namba na swala la census ni gani? Kuna tofauti?
Mimi nikiwa mwakilishi wa wajumbe, nikiwa mmoja wa wajumbe, nikiwa kwa nafasi ya kuwa kiranja kidogo, tumelisikia hili jambo, lakini kufikia kwa bunge halijakuja, na ndipo tunaweza kusema kwamba ingawaje hili wazo ni mzuri, lakini ni vyema pia kupitishia hii mawazo katika bunge, kwa sababu bunge ndio wawakilishi wa Wakenya wako. Wakenya wanataka kujua hili ni lipi na linaweza kwenda namna gani. Juzi mliona hii maneno ya e-Citizen, pesa ikiibiwa kwa sababu iko kwa platform ya mtu kibinafsi, na unajua hiyo ni riski kwa Wakenya, na ndipo tunasema sisi kama wajumbe kwamba hii ni jambo mzuri, lakini litakuwa bora kama litaweza kuingizwa katika bunge, litengenezewe sheria, ndio tujue ule atasimamia ni nani, anaweza kuondolewa vipi, na anaweza kuzingatia maneno gani ya kisheria yale yatafanya hii huduma iweze kuwa sambamba na iweze kusaidia Wakenya vilivyo.
Naam, asante. Yeah. Asante. Manake pia nimemwona gavana wa eneo hili Daktari Alfred Mutua, naye ndiye gavana ambaye anaweza gavana wa kaunti hii Daktari Alfred Mutua, karibu sana. Asante. Na shukrani sana kwa kukubali kusema na Citizen. Shughuli hii linazinduliwa katika kaunti ya Machakos, shughuli zima ya kuwasajili wa Kenya kielektroniki. Je, kaunti zima ya Machakos ipo tayari?
Sisi kama kawaida tuko tayari. Unajua hapa Machakos tunafanya mambo maendeleo chap chap. Kwa hivyo sisi watu wa kulegea legea, nimeletwa hapa kwa sababu sisi ni watu ambao tukiamua tuko na Tuna msimamo, tukisema tunaenda hivi, tunaenda hivi na tunafanya mambo kwa njia ambayo inafaa. Jambo lililo muhimu ni wananchi kuelewa ya kwamba kujiandikisha huu, kujisajili huu ni kupata namba ile moja itakusaidia katika hali ya kufanya biashara, hali ya kusoma, hali ya maisha, badala ya kuwa kila wakati unabebana na credit cards, ni ID number, unabebana sijui na nini na nini. Namba moja, ukienda ofisi ya serikali unahudumiwa kwa njia ya upesi. Ni jambo ambalo mimi kama mwanafunzi nilipoenda kule Marekani mwaka 1991 kama mwanafunzi nilipewa namba moja. Nikakuta kila Marekani ana namba moja. Wacha si tuko na ID number, sijui birth certificate number, sijui NHIF number. Kule Marekani namba moja, Australia namba moja, Europa yote namba moja, Japan namba moja, South Africa namba moja, Brazil namba. Kwa hivyo sasa Kenya tunataka kuwa kama zile nchi ambazo zimeendelea, ambazo wananchi wana maendeleo.
Na je, wasia wako kwa magavana wengine, maanake swala hili limezua manunguniko katika seneti na hata katika baadhi ya makaunti. Je, wasia wako kwa kaunti zingine ni ipi ama kwa baraza la magavana ambao wewe ni mmoja wao?
Nafikiri kawaida jambo lipya likitokea, watu wanaweka fitina, wanaweka chumvi, wanaongezea kuwashtua watu. Ni hali ya kawaida. Watu wanauliza imefanywa namna gani, pesa imetoka wapi, nani amepata tenda. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine watu wanapinga kitu sana, si eti kwa sababu kina shida yoyote, ni kwa sababu wanataka kujua nani alipewa tenda pengine ya kuchapisha makaratasi, ndio wakulie hapo, ndio wafanye uchunguzi, wapewe kitu. Umenipata? Kwa hivyo ni katika zile harakati za watu pengine kujitafutia, lakini pia kuna vitu ambavyo watu walikuwa wameshtuka, mambo ya kuwa na kufanyishwa DNA hiyo alipo, na mimi hata mimi singeunga mkono kitu kama hicho. Kitu cha GPS kujulikana unaishi wapi kabisa ni mambo ambayo pia hatutaki, kwa sababu kuna ile privacy ambayo ni ya mwananchi. Lakini hayo mambo nimejaza form mimi mwenyewe, sijaona jambo lolote kama hilo.
Na je, swali langu la mwisho kabisa, je, kama kaunti ya Machakos, zoezi hili zima linachukua siku 45. Je, kama kaunti kuna vile mmeweza kushirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba watu wenu wanawahimiza wenyeji wa kaunti hii ya Machakos kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha?
Tayari watu wetu wanajifahamu, tutafanya kazi na serikali kuu kuandikisha watu. Najua itachukua muda, sio siku 45 peke yake. Najua mahakama imesema tusipeane siku, najua lazima pia tutii. Tunasema siku 45, lakini mahakama imesema watu wasilazimishwe kujiandikisha. Wacha watu tujiandikishe, watu na hiari yao. Watu wajue kwamba wanajiandikisha kwa sababu ni jambo ambalo linawafaa, lakini sio kuwalazimisha watu lazima ufanye kwa siku hii. Lazima tutaifanya kufikia Disemba mwaka huu, kama nchi nzima itakuwa imejiandikisha.
Nadhani kufikia hapo ninasema shukrani kwa SemaNaCitizen.
Nimesema asante, nafurahi sana na nimefurahia kwamba jambo hili linatokea hapa Machakos, mahali mimi mwenyewe nimezaliwa hapa Masii. Kwa hivyo ni jambo ambalo nawakaribisha nyinyi wote popote mlipo. Jambo tunafanya Machakos, tunapanda mizizi ya mambo ambayo yanakuwa vizuri.
Asante.
Asante.
Shukran gavana. Naam, huyo ni gavana wa kaunti hii ya Machakos Daktari Alfred Mutua akituelezea tu kuhusu swala hili zima la kuandikisha Wakenya kielektroniki, na swala zima pia ni kwamba kuna masharti ambayo yameweza kutolewa katika zoezi hili, ni kwamba wale ambao wanaandikisha Wakenya kielektroniki hawapaswi kuchukua kielektroniki wale watoto ambao wako chini ya miaka 6, na kwamba yeyote ambaye yuko miaka 6 na kuelekea juu, basi wao ndio wataweza kupigwa picha na kuchukuliwa stakabadhi zao kielektroniki. Kwa hivyo kwa sasa kwenu studioni.